Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali, hasa michezo, burudani na habari zinginezo zote ambazo zinakuwa zinatokea. And kabla ya kuendelea nikukumbushe kwanza, unaweza kusubscribe chaneli hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele ili uweze kuweka notification on hapo, kila taarifa tunayoweka basi moja kwa moja wewe utakuwa wa kwanza kuipata. Lakini pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina la Real Media underscore online, lakini pia Twitter tunatumia jina la @RealTV na Facebook tunatumia jina la Real Media. Tuna page lakini pia tuna group pale Facebook. Lakini unaweza kunifollow mimi binafsi pale Facebook unatumia jina la Elisha Pius Yohana. Basi moja kwa moja sikucheleweshe, twende moja kwa moja kwenye habari yenyewe inayohusika na hii. Tutakwenda kuangazia klabu ya Yanga Dar es Salaam Afrika. Kuna nini? Baada ya kambi kuhairishwa, Dar es Salaam Afrika ilitaka kuweka kambi nchini Uturuki. Sasa kambi hiyo imeweza kuhairishwa na viongozi kusema kwamba swala hilo kwenda Uturuki limeshindikana, kwa hiyo kuangalia mkakati mwingine. Sasa sisi kama Real Media tumepata taarifa rasmi sasa, na hii kutoka chanzo cha kuaminika kuhusiana na kambi ya Dar es Salaam Afrika, ambapo sasa Yanga kusalia Avic Town. Taarifa za chini ya kapeti kutoka ndani ya klabu ya Yanga zimethibitisha kuwa kikosi hicho kitaendelea kusalia hapa nchini Tanzania kwa maandalizi ya msimu ujao. Kutokana na ufinyu wa muda, kuna asilimia kubwa klabu ya Yanga itaendelea kubaki Avic Town kwa ajili ya pre-season. Kocha wa Yanga Nasri Nabi ndiye aliyependekeza kambi ibaki Dar es Salaam Avic Town ili kuondoa usumbufu kwa wachezaji katika muda uliobaki. Sasa rasmi wachezaji wataanza kuingia kambini kesho baada ya kumalizika kwa likizo. Kwa hiyo wachezaji wanaingia kambini kesho wa Dar es Salaam Afrika, ambapo sasa watajiandaa na msimu mpya 2022 2023. Kwa hivyo watabaki Avic Town jijini Dar es Salaam, na kama ulivyoweza kuona kuna picha tumekuwekea hapo, hiyo ndo Avic Town yenyewe, ambapo Dar es Salaam Afrika watabaki hapa kwa ajili ya pre-season, ambapo kumbuka kwamba kuna vilabu vingine ambavyo vimefanya pre-season vimeenda nchi ya nchi kama vile Simba ambao wao wameelekea pale nchini Misri katika jiji la Ismailia, lakini Yanga wao wamechagua kubaki hapa na hilo ni chaguo la kocha. Sasa hapa kunasema kwamba kutokana na ufinyu wa muda asilimia kubwa ya klabu ya Yanga itaendelea kubaki Avic Town. Sasa hapa nakwenda kuangazia ufinyu gani wa muda ambao umezungumziwa hapa. Hapa inamaanisha kwamba Dar es Salaam Afrika wao tarehe 6 mwezi wa 8 mwezi ujao, na leo tuko na tarehe 17 mwezi wa 8, manake Dar es Salaam Afrika wao watakuwa ni siku ya mwananchi, kitakuwa ndo kilele cha siku ya mwananchi, ambapo huwa wanaalika timu mbalimbali kucheza nayo mechi za kirafiki. Mara nyingi wanachukua timu ambao wao wanaichagua na wanakubaliana, basi anakuja kucheza hapo. Hiyo ndio itakuwa tarehe 6. Kabla ya tarehe 6, manake kuanzia tarehe 31 au tarehe 30 wanaanza ile wiki inaitwa wiki ya mwananchi, ambapo watafanya usafi, wanaenda hospitalini kutembelea wagonjwa na kutoa zawadi mbalimbali na vituo vya kulelea watoto yatima, na hiyo wiki nzima. Na ikifika tarehe 6, ambapo katika siku hiyo ya 7 ndio kutakuwa na kilele hicho cha maadhimisho ya siku ya mwananchi, ambapo wanacheza mchezo wao wa kirafiki na timu ambayo wamealika. Mara ya mwisho walicheza pia walicheza na Zanaco United ambapo waliweza kufunga bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukitizama hapa kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 6 kuna siku chache. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kutosha kutoka hapo kwenda nchi ya nchi na kuweza kufanya hiyo pre-season. Lakini pia ikitoka tarehe 6, tarehe 13 mwezi wa 8 Dar es Salaam Afrika anacheza ngao ya hisani na Simba Sport Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza kuona hapo tarehe 13 kutoka tarehe 6, manake ni siku kadhaa tu zimeongezeka hapo, ni siku 7, manake takriban wiki moja tayari wanacheza mechi kubwa ambayo ni ngao ya hisani, ambayo pia mshindi anachukua kombe. Hiyo itakuwa tarehe 13 mwezi wa 8. Ukitoka hapo tarehe 17, manake siku 4 tu mbele tayari ligi kuu ya NBC inaanza kulindima. Kwa hiyo unaweza kuona usiku zilivyokuwa chache, zile siku zimesonga sana. Na baada ya hapo kombe la klabu bingwa ambapo Yanga ataanzia hatua ya awali. Kwa hiyo unaweza kuona hapo siku zimekuwa chache sana kwa maandalizi kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hivyo Yanga haitoweza kwenda sasa, haitoweza katika Pre-season. Na ukiangalia pia ni pamoja na ratiba hiyo katika kombe la klabu bingwa ambapo Dar es Salaam Afrika kuna uwezekano wa kukutana na timu hizi ambazo zitaanzia Premier Club bingwa barani Afrika. Kuna Vipers United, kuna Toyo, Yanga yenyewe wamo, Rivers United, Gaborone City, Red Arrows, Royal Leopard, Cape Town City, ASEC Mimosas, Kasa Sports, Asante Kotoko, Negreki, APR, Flambeau na Siafu. Hizo ndo timu ambazo huenda mmoja akakutana na Yanga, ambazo hizo zinacheza hatua za awali kabisa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ratiba kweli kweli imebana. Na kama nilivyoweza kukwambia hapo, ratiba imebana, ndivyo sababu kubwa ya kufanya Dar es Salaam Afrika wasiweze kutoka nje ya nchi kwa ajili ya kufanya pre-season yao. Kwa hiyo watakuwa na michezo ya kirafiki hapa hapa jijini Dar es Salaam, na ambapo bado hajathibitisha ni timu gani ambayo anaweza kukutana nayo, lakini pia tarehe 6 siku ya Mwananchi bado hajathibitisha ni timu gani ambayo watacheza nayo. Lakini kwa sasa hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Dar es Salaam Afrika itasalia Dar es Salaam katika Avic Town ambapo watabaki hapo kwa ajili ya pre-season. Wakibaki hapo kwa ajili ya pre-season, ambapo Simba ameenda nchini Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya pre-season, ambapo kule pia watakutana timu kama Pyramid, Egypt Under 20, Al Ahly pamoja na Ismailia. Hao ni Simba, lakini Yanga wao watasalia hapa pa jijini Dar es Salaam, lakini bado hajathibitisha ni timu gani ambazo watakutana nazo katika pre-season, mechi za kirafiki. Kwa sasa hicho ndo taarifa ambazo tumekuletea kutoka hapa Real Media, na nikukumbushe tena usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chochote kile ambacho tumekuwa tunakuwekea hapo hapo katika Real Media. Lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama nilivyokueleza hapo awali kwa jina hilo hilo la Real Media. Ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali. Tusubiri kuona ni timu gani ambazo itakutana nazo kwa ajili ya pre-season Dar es Salaam Afrika, lakini pia tusubiri kuona ni timu gani ambayo itacheza nayo siku ya Mwananchi ambayo itakuwa tarehe 6 mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa sasa ni hayo tu, tukutane katika habari zingine ambazo zinachomoza vichwa mbalimbali hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Bye. Na nchi.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of